Kwa haya maneno ya kinabii ni maneno ambayo mtu anafunuliwa na Mungu. Kama kuna mambo ambayo Mungu anataka amtendee mtu, kuna mambo ambayo Mungu anataka ayatende mtu, anataka amtendee mtu, ama ni biashara, ama ni ndoa, ama ni mambo ya kishule, au ni nafasi ya kisiasa. Kuna jambo ambalo Mungu anataka alitende, na kwa desturi ya Mungu huwa atendi jambo bila kuwafunulia watumishi wake manabii, ambao ndio wewe. Nisomee kitabu cha Amos 3:7. Vita vya imani. Mwanangu Timotheo, nakupa agizo hilo liwe akiba, kwa sababu ya maneno ya kinabii ambayo umetamkiwa, uvipige vita vizuri vya imani. Nisomee Amos 3:7.
Amosi 3:7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote.
Hakika au labda?
Hakika.
Nataka mnijibu nyie. Hakika au labda?
Hakika
Anasema hakika.
Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu hatatenda neno lolote. Ukiona Mungu anafunua jambo, ujue anataka kutenda. Maana kwa desturi yake Mungu hatendi jambo lolote bila kumfunulia mtumishi wake nabii. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukubariki hakupi kitu, anakupa neno. Mungu anapotaka uanze biashara haleti biashara, analeta neno la kuanza biashara. Mungu anapotaka usome shule hakupatii shule, anakupatia neno. Mungu anapotaka uolewe haleti mume, analeta neno. Hulituma neno lake. Hili neno la Mungu ambalo linaongea habari za mambo ambayo yapo kwenye ulimwengu wa roho, ila Mungu anataka akutendee kwenye ulimwengu wa nyama. Haya mambo sasa ndio Mungu anakufunulia, ndio Mungu anakujulisha, ndio yanaitwa maneno ya kinabii. Amen. Niseme tena, yale mambo ambayo Mungu amekuandalia. Ndugu zangu, naomba tuamini kile Mungu anasema, hata kama hakimeki, hata kama hakina mantiki. Naomba tuamini kile Mungu anasema na tuishi sawasawa na kile Mungu anasema, hata kama kinapingana na elimu zetu za sekondari au vyuo. Neno la Mungu lina nguvu kuliko elimu nyingine yoyote ile. Maana ulimwengu haukuumbwa na physics, haukuumbwa na chemistry, umeumbwa na neno la Mungu. Ulimwengu haujaumbwa na civil engineering, no. Kwa kuna maneno mengine, kuna mambo yatapingana na civil engineering, ila ni ya kweli, maana Mungu alikuwepo kabla ya civil engineering. Yes. Elimu za duniani sio kweli yote. Elimu ya dunia, these are facts, not the truth. Kweli ni neno la Mungu. Elimu yeyote sio kweli. Sio kweli. Ni facts. Ni facts. Kwa sababu elimu ya dunia inasema hivi, mtu hawezi kutembea juu ya maji. Na ina sheria yake, ina sheria, the law of rotation. Yes, rotation. Ukitaka usizame, kuna sheria yake. Hiyo ndio elimu ya duniani. Na imepewa jina the law of rotation. Yaani sheria ya kuelea. Na wewe kwa hiyo sheria wewe hauqualify, wewe haukidhi vigezo vya kutokuelea. Ndio maana ukitaka kwenda Zanzibar inabidi upande boti. Ukijaribu kutembea juu ya maji utazama pale pale mwanzoni, hutazamia mbali, pale pale. Ila Yesu akisema njoo, yaani neno likisema njoo, unashuka kwenye mtumbwi unaanza kutembea. Neno likisema njoo. Yaani kama ndio maana Petro ni mvuvi mzoefu, anafahamu mambo. Akamwona Yesu anatembea juu ya maji. Siwezi kuja, ila ukisema niambie nije. We niambie tu, we si niambie nije. Akasema njoo. Jamaa akashuka, mvuvi mzoefu akashuka ndani ya mtumbwi, akakaa juu ya na akatembea, na akatembea, akatembea. Ha, haleluya. Nini? Hii sio, this is beyond, this is more deep, this is more powerful than the law of rotation. Akatembea juu ya maji. Hiyo ni sheria.
Ya Mungu, lakini inapingana sheria zote za shuleni. Sheria ya duniani haikuruhusu kupaa, sababu kuna law of gravity inakushusha chini. Ila Filipo alipanda, sio ndege, no, alipaa tu, wakashangaa yuko Azota. Sisi tuko ng'ambo ya elimu. Elimu ni nzuri, ila sisi tuko ng'ambo ya elimu. Sisi ni ng'ambo ya elimu. Hata kama hujasoma wasikutishe. Sisi ni ng'ambo ya elimu. Tuna uwezo wa kufanya kile elimu haiwezi fanya. Yes. Yeah. Yes. Neno. Nasema haya ili uliamini neno. Nisikilize, sayansi ikisema hiki hakiwezekani, ila neno likasema kinawezekana, amini neno. Sayansi inasema mwanamke akikoma kwa desturi zake, akifikisha umri fulani hawezi kuzaa. Hiyo ni sayansi ya kawaida. Ila Mungu akisema unazaa hata kama una miaka 90, hata kama umekoma kwa desturi za wanawake utazaa. Kuna mtu amekoma kwa desturi ya shule. Kwa desturi ya shule wewe huwezi kufanikiwa, ila unatenda kazi zaidi ya desturi ya shule. Unatenda kazi kwa neno la kinabii. Haleluya! Yeah! Kwa desturi za kibinadamu, ndugu zangu, haya maisha kwa desturi ya kibinadamu, ili wewe utoboe itabidi uwe unafahamiana na watu fulani. Yes, connection. Wewe una connection yoyote? Hakuna, hata katibu kata hakujui. Mjumbe wako tu nyumba kumi pia hakujui. Umeishia la 7. Ila wewe ni zaidi ya elimu. Wewe unatenda kazi kwa neno. Kama neno linasema uwe tajiri, hata kama hujui kusoma unakuwa tajiri. Unakuwa tajiri kuliko waliosoma. Haleluya! Neno la kinabii. Liamini neno. Nataka uliamini neno. Nataka uliamini neno. Yale mambo Mungu anakuambia mara nyingi yatapingana na elimu na falsafa za dunia. Chagua kuliamini neno. Chagua kumwamini Mungu. Mungu huliangalia neno, sio physics. Mungu huliangalia neno, sio engineering. Mungu huliangalia neno, sio biology. Mungu huliangalia neno lake ili alitimize. Maneno ya kinabii ni mtu unavuviwa. Nisikilize, nasema tena, sio lazima uwe umeambiwa unaolewa. Unaolewa. No, no, no. We mwenyewe tu. We mwenyewe tu unaweza ukavuviwa ukaanza kusema mwaka huu hauishi. Mwaka huu hauishi. Kama Mungu aishivyo, mwaka huu hauishi, naolewa. Hilo ni neno. Kama ni Mungu amekuvuvia, hilo ni neno la kinabii. Haleluya. Hakika, hakika, hakika Bwana Mungu hatatenda jambo lolote kwa mtu yeyote pasipo kumfunulia siri zake. Ndio maana nisomea Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 13. Anasema Paulo kwa habari ya neno la nataka uelewe, tukisema neno la kinabii hatumaanishi tu kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia, hatumaanishi hivyo. Sio hicho tu. Ndugu zangu, neno la Mungu ni zaidi ya Biblia. Neno la Mungu hili ni sehemu tu. Hili sio neno lote la Mungu. Biblia ni sehemu ndogo tu ya neno la Mungu. Mungu ni mpana kuliko Biblia. Mungu alikuwepo kabla ya Biblia na alikuwa anaongea kabla ya Biblia haijaandikwa, na hata ilipoandikwa anaendelea kuongea. Biblia ni sehemu ndogo tu ya mambo ambayo manabii walifunuliwa kayaandika, ila Mungu ana neno zaidi ya hili. Neno hili linatoa mambo ya ujumla, ila yale mambo ya mtu binafsi humo hayamo. Hakuna mstari utasoma ukwambie umuoe nani, haumo. Haumo.
Hakuna sehemu utasoma ujue kazi yako, hamna. Hii inatoa ujumla tu, principles, kwamba ukitaka kuoa, oa aliyeokoka. Ila sio kila aliyeokoka anakustahili, sio kila. Sio kila. Sio kila, no, sio kila. No, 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 no. Sio kila aliyeokoka. Kuna mtu ameokoka, ukimwoa tu unaacha wokovu. Na ameokoka. Unaacha wokovu. Unaacha na wokovu yani. Yaani kabla hujamuoa alikuwa na wokovu, wewe ulikuwa nao. Mlipoona wote mkaharibika. Yeah. Sio kila aliyeokoka. Kuna aliyeokoka uliandikiwa wewe. Kwenye kitabu gani? Sio hiki. Mungu alichofanya, nisikie Mungu alichofanya, amemchukua mwandishi wa Biblia akamweka ndani yako. Sijui kama nimeeleweka. Yaani hii Biblia watu wameandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na ingebidi kila mtu aandikiwe ya kwake. Sababu kuna mambo yanakuhusu wewe tu Pastor Paul, mimi hayanihusu. Kuna mambo mimi hayanihusu kabisa, ni yako tu. Ndio maana usitake tuwe kama wewe. Sisi sio kama wewe. Usitake nihubiri kama fulani. Mimi sio fulani. Mimi pia kuna ambayo nimeandikiwa. Haleluya! Haleluya! Hatufanani. Usitake tufanane. Kila mtu ana mambo ameandikiwa. Kila mtu ana vitu ameandikiwa. Sio lazima wote tufanane. Sio lazima mimi nina yangu, wewe pia una yako, ila hayajaandikwa humu. Mungu alichofanya, amekupatia mwandishi wa Biblia ili yale mambo ambayo hayajaandikwa yeye awe ndani yako, awe anakuambia tu, ili anakuvuvia tu, unayasema maneno ya kinabii. Haleluya!